Yes bwana mtazamaji wa M15 TV, karibu. Tuko hapa kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo. Ikumbukwe leo ni siku nyingine tena tutakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa. Niko hapa na mzee Utopolo. Mbona furaha?
Nina furaha kaka, maana kuna watu wanalia sasa hivi kama mitoto midogo. Maana kule sio kulia, sasa hivi ni kubweka, yanabweka yanatema mate wale viumbe. Sio na sumu nyingi mwilini, maana zile sumu za jana. Alafu mbaya zaidi eti wanaenda kuandamana kambini kwa wanajeshi wasiojua sheria wanajua amri. Nikaona wanatafuta balaa. Kambini kweli uende kaandamane kwa wanajeshi wasiojua sheria wanajua amri kweli. Wanajeshi wakawapa dakika 0, mtawanyike. Vinginevyo tunaleta vifaru tunawageuza majivu. Watoto wa muda akasambaratika wale. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Anakosa goli Mpanzu, wanamlaumu Mangungu. Hivi Mangungu anacheza namba ngapi? Kibu Denis kama mnavyomuona, yeye na golikipa anapopoa nazi. Mwisho wa siku mpira umeisha dakika 90, pyeng, lawama kwa Mangungu. Mangungu ndo anamwambia Kibu Denis, Mangungu ndo anayemwambia Kibu Denis apopoe nazi, apopoe embe. Kwa wale watoto wale naweza nikasema acha iendelee kunyesha tujue panapovuja. Na ile timu ile kweli ndio ile kweli wanasema kocha wale alimpa mkataba wenye kipengele kifungunywi, wanasema waingize robo finali kwenye ligi ya mabingwa. Timu ile inaocheza pira kombolela, kaka, robo finali ya ligi ya mabingwa. Watu wache kwanza kaka, anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu. Bana, mtoto Mudi kwa timu lile la cha kubanga ile pira kombolela alocheza kutoka kwenye mechi ya ligi kuu alipocheza na Azam akadufuliwa akapewa Azam Energy, akaenda Zanzibar kule kapewa na Azam Energy, akaja juzi unaambia jana dhidi ya Mtibwa Sugar walikuwa wameporomoka kwenye msimamo wa ligi, hao wamerudi. Jana unaambia Mtibwa wenyewe amekosa umakini, vinginevyo mtoto Mudi alikuwa anakufa kule. Lakini mtoto Mudi kwa timu lile bovu lile. Kwanza lile lilikuwa shirika la ugavi aka Danga. Jana Mtibwa mwenyewe amekosa umakini. Kwa hiyo sisi tunasema acha iendelee kunyesha tujue panapovuja. Na mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, mtoto wa Mudi akiingia robo finali kwenye ligi ya mabingwa anatembea uchi nchi zima hii kaka, mtoto uchi nchi zima kwa pira lile.
Naona kuwaonyesha nini?
Watoto wa Mudi kwa pira lile, nina uhakika mtoto wa Mudi aendi kokote, yuko papa kambi za Mwenge kaka, aende wapi?
Goli lile la Mpanzu.
Wewe Mpanzu mwenyewe alikuwa papa tu papa tu, Mungu nisaidie tu, sema Mtibwa wa sukari walikuwa wanamkabia kwa macho yule Mpanzu. Yani pale Mtibwa itakiwa mabeki wale, itakiwa yule amkabie kwa mbele. Sasa tunamkabiaje mtu kwa nyuma? Ina maana unakuwa kama mnamsindikiza. Hebu angalia goli la Mpanzu, afu angalia goli la Mtibwa Sukari. La Mtibwa Sukari goli la kideoni kaka, ukienda benki unapata mkopo kaka. Kaka.
Tupele.
Mimi nimekwambia hivi, wale Mtibwa ndio wanajua kufunga magoli. Yaani kwenye magoli bora. Goli la Wilome, goli Uyangasule, Mtibwa Sukari ndio goli. Lile la Mpanzu, lile hata mwanangu anafunga kaka. Kaka. Lile goli. Wale mabeki wa Mtibwa wenyewe hawakuwa makini. Lakini mtoto wa mtu sema hiyo hicho kijola alichoshona hicho kinawatosha. Mimi nitakaa kandwe. Lakini kile kijola sijajua na sherehe lini, lakini unajua bwana, kwenye ligi kuu lazima tujitofautishe. Bingwa anapocheza aseme bingwa anacheza kashinda pointi 3. Na hawa wasindikizaji anasema akicheza lazima toe sare au agongwe. Ili wasema wasindikizaji washaanza kugonga wametoa sare. Kwa hiyo bingwa wa nchi mimi hapa nataka nimuonyeshe Mashujaa AK mkopesha mabeseni. Na nitampeleka salamu kwa mtoto wa Mudi kwamba wanaume wanachukua pointi namna hii. Si unaona Zanzibar kule alivyocheza dhidi ya nani wale? Kuna timu moja inaitwa Maembe. Unaambia pia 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 kigoli kimoja tu. Lele papatu papatu kigoli kimoja. Pia siku ya pili yake wakacheza na timu inaitwa Fufuka. Vigoli viwili mpya, nikaona mtaenda kukutana na Ibenge. Walipokutana na Ibenge my professional. Kala vidude mtoto wa Mudi kapanda mangalao asubuhi na mapema yanateremka Bunju kule. Kwa hiyo tuombee watoto wa Mudi kwamba hebu watu waache kwanza ligi kuu hii, hatuwezi kufanana na hatuwezi kuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu dada ndevu, haiwezekani. Lazima tujitenge. Bingwa wa nchi mimi. Sasa tunataka tumuonyeshe michuano hii inahitaji wanaume na sio wavulana kaka. Baba Depo ndani leo. Baba Okelo ndani. Yule anaitwa unajua Okelo anaitwa nani?
Okelo anaitwa nani?
Kwanza yule Depo yule anaitwa Marcelo mtupu, kimwangalia vizuri. Yule Depo yule anaitwa Marcelo. Alafu huyu Depo huyu, huyu nani huyu Holland, Holland, Okelo Holland, Holland.
Holland.
Holland kaka. Ukiangalia uchezaji wake unamwona ni Holland mtupu. Alafu Hala, sijui unajua mimi nazungumza sana kie kati ya Holland na Haaland.
Holland ndio Haaland.
Hivi lipi liko sahihi hapa? Hebu nirekebishe kwanza Kiswahili. Unajua Kiingereza bwana sometimes na wazungu na wenyewe bwana. Sijajua Holland au Haaland. Atakuwa Haaland, si ndio hivyo? Haaland yule wa Uingereza. Sasa ukimwangalia yule Okelo uchezaji wake na ukimbiaji wake, yule jamaa unamuona ni Haaland mtupu. Alafu ukija kwa Depo ukimwangalia vizuri unamuona Marcelo mtupu.
Kwa hiyo leo wana Yanga waje kwa wingi KMC Mwenge, waje waone vijana wakwenda, si kwenye ligi kuu tutazami sana, si macho yetu na masikio na nguvu zetu zote ligi ya mabingwa. Tunataka tufike robo finali, nusu finali, ngoma tuibakize nyumbani na uwezo tunao. Wewe ukitaka kujua watoto wa Mudi kwenye usajili tumewaacha mbali. Mimi namshangilia Okello, wao wanamshangilia Kibabage. Unaona utofauti huo sasa? Unaona utofauti wa watoto wa Mudi? Sasa wacha waendelee kuokotana, tutaki lawama. Mtoto wa Mudi kwa pila lile na kocha yule alivyokuwa hana akili, amekubali mkataba wenye kifungo nywi, walimpa mkataba wa kwamba wawafikishe robo finali. Sasa mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi amebakiza mchezo minne. Huku ukiangalia kwenye kundi lile, yani debe tupu, halina hata point hata moja. Alafu kocha anakubali wafikishe robo finali, labda robo ya unga na mchele. Lakini sio ligi ya mabingwa kaka. Wanaume tukimgonga tu Al Ahly kule, tukimgonga sasa robo finali hii hapa, mtoto wa Mudi kimbinyiko Mbezi. Amini nimekwambia.
Mshamaliza mahesabu mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi. Sasa wewe unafikiri kwa kina Depo pamoja na kina Holland, unafikiri yule nani Mwarabu anatoka Jolali? Tunakwenda tunamnyoa pale na tukimkosa pale mpaka na Bugwa Kamasi visale, alafu tunampeleka kwenye mahakama Izehegi kule Zanzibar kule. Dada tunaenda kumchinjia kule kaka. Anatokaje yule kaka? Kaka. Anatokea. Mimi robo finali mimi namuona chupili chupili kwa watoto wa Mudi na kocha yule kwa mabega aliyokuja nayo nasikia moja kashalipeleka nyumbani tayari. Kwa sababu ile timu wakati inacheza Zanzibar kocha amekamata kichwa hivi. Anasema la, hii timu ndio kweli niingie robo finali. Kakamata kichwa timu inapocheza pale. Sasa wewe mwenyewe jana umeona kule alivyoandamana kule. Mpaka nani yule nani Kapombe yule analia. Sasa sielewi. Kwanza na hivi Kapombe sasa anacheza namba ngapi? Unamwona mbele yupo, nyuma yupo, kati yupo, hajulikani beki, kiungo, striker hajulikani Kapombe. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi tuache kama alivyo. Na pale bado hajasema.
Pale bado.
Bado, yani pale bado hajasema. Pale bado. Juu jana wameandamana walitaka kupigwa mibomu na wanajeshi kule. Pale bado wamegeuza kule kambini, wanageuka, wamegeuza kama kwa Mkapa, wanageuza kama Kibu Dennis.
Umeona Kibu Dennis?
Kibu Dennis jana kwishilia mbali na mwenyewe tunamwona anazurura tu na kaptula. Unaambiwa yeye na golikipa, yeye na goli, yeye na nyavu, anapopoa naza, anapopoa mapapai. Mpira unaokotea baharini huko. Baba, hamna timu mna sasa hivi kaka. Mna sasa hivi? Lile danga lile sasa hivi. Jana yule nani yule Mtibwa. Sijui miwa ile ilikuwa haijakomaa sijui. Hamuoni mwenzia Sunani Azam mfunga madishi alivyoweka sukari nyingi kwenye juisi. Mtoto muda anajilamba kalamba hapa kalamba kule. Lakini yule nani Mtibwa sijui alikuja na miwa ambayo miteke miteke ilikuwa hajakolea sukari. Umakini tu. Mimi nimekwambia katika timu mbovu sasa hivi. Yaani hata Dodoma Jiji sasa hivi yani ukiwachukua Dodoma Jiji ukampeleka mtoto wa Mudi ukaweka kwenye viwango, Dodoma Jiji yuko bora. Mimi nimekwambia Dodoma Jiji yuko bora kaka. Wewe hivi unafuatilia mechi zao lakini? Unafuatilia mechi zao? Ukitaka kujua kwanza amefulia, angalia yule kocha ulomleta kwanza. Kocha hana viwango, kwa sababu unaposema kocha hana viwango kwenye kombe la shirikisho, sio wamepapatona papatona wamekutana vibonde watupu kwenye kombe la shirikisho kwa nafasi ya pili. Nenda kaangalia kwenye ligi kuu kwenye timu aliyoiacha kule nani kule South Africa kule. Inakamata nafasi ya tatu kutoka mabonde kuinama chini. Sasa wewe huyo ndo goli nani kocha? Yani kutoka mabonde kuinama unaangalia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio ipo yeye. Yani chini kabisa mabonde kuinama kule. Kwa hiyo sasa unakwenda kumchukua kocha kama yule kweli? Alafu unasema wafikishe robo finali, labda robo ya unga kaka. Acheni nyesha tujue panapovuja. Baba vimbinyiko viko Mbezi. Sio kila mtu, kila mmoja lazima aende uwanja ndege akapande ndege. Pale kwa uwanja ndege tutakwenda sisi tu. Na tutawapiga marufuku. Yeyote ambaye ashiriki mechi za kimataifa marufuku kwa kanyaga uwanja ndege. Akikanyaga na muitia mwizi. Anaoshiriki ligi kuu aenda kapande vimbinyiko Mbezi, aende Dodoma, Mbeya, Sumbawanga huko.
Bwana jana mmemsajili golikipa Hussein Masalanga. Kipa la AFCON.
Kaka, ndio maana nimekwambia katika sajili tunazozifanya sisi, si hatuangalii huku ligi kuu, tunaangalia ligi ya mabingwa. Kule ligi ya mabingwa kule nikiangalia angalia kule naona robo finali, nusu finali, naiona finali. Kwa sababu lile limasalanga kwanza linakamataga mkono mmoja vile alafu linatupia hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa hapa protector nina protector, hapa nina waterproof. Hivi unanielewa kwanza? Yaani golini pale kwamba namweka Diala protector, alafu nikimtoa protector namuingiza Masalanga yake waterproof. Najua unaijua waterproof. Haipitishi maji wala upepo hiyo kaka. Kwa hiyo mimi nazidi kuboresha kikosi kiwe imara zaidi. Tunaona mtoto wa Mudi wanaokotana okotana. Wewe angalia mimi namsajili Okello, namsajili nani? Namsajili Depo. Yeye anamsajili anashangilia kibabage kweli. Hivyo unaona kweli watu wana akili nzuri kweli hawa kaka. Hivyo wana akili kweli kabisa. Yaani mimi nashangilia michezaji ya kimataifa yenye hadhi ya kimataifa. Watu watakuwa wanajiuliza kwani huyu Holland ni nani? Holland amezaliwa mwaka 2000, yani ni mtoto 2000 ujue. Yani takwimu zake amezaliwa mwaka 2000, ni mtoto 2000. Namba anaocheza kule kwa Dube kule. Kwa hiyo kwa Dube kule kuna kazi. Kwa hiyo sasa ukiangalia mazoezi anaofanya yule jamaa, Siku moja alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa. Angalia mabingwa wale, angalia wanaume anaingia vidume vile. Vidume unaviona Holland mle akosi mle, Holland akosi mle. Holland yuko mle na Marcelo yumo mle depo, wamo mle tayari kaka. Mle kuna Holland mle, Marcelo mle yumo mle. Kule kuna Holland aka Okelo yumo mle. Kwa hiyo niwaambia wana Yanga, wananchi wale wanakuja kuchukua point tatu. Tunataka tumfundishe mtoto wa Modi kwamba kuchukua pointi tatu mbele ya mwanaume mwenye kaptula kama wewe, ufanye kazi. Huwezi kwenda na pira kombolela alafu nataka uchukue pointi tatu muhimu. Nikiwa kama rais wa Tanzania, nina enjoy kweli kweli. Subiri mwezi wa tatu tukamfukuzishe kocha yule kazi sisi.
Asante.
Bwana, waambie wakopesha mabeseni waje kwa tahadhari kubwa. Sisi ndo mabingwa wa nini? Mapinduzi Cup. Tangia 2026 ianze, Yanga ya kwanza kupanda ndege na kombe. Kwa hiyo mimi bingwa kwa mkopesha mabeseni nataka nimpeleka kaendelee kukopesha mabeseni mtaani.
Asante.